Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Zone Media, uko nami Victor Moshi. Leo hii nilikuripotia taarifa ya breaking news kuhusiana na jeshi la Israel, kile ambacho imekifanya katika nchi ya Qatar kwenye mji mkuu wa Doha, ambapo Israel iliweza kushambulia Doha kwa kuwalenga viongozi wa Hamas, huku wakifanikisha nusu ya malengo yao ambayo walikuwa wameyakusudia. Sasa mtazamaji, hapa tunakwenda kuangazia kwa kina uchambuzi kuhusiana na tukio kubwa ambalo limeweza kutokea siku hii ya leo dhidi ya Israel kuweza kuwashambulia viongozi wa Hamas katika nchi ya Qatar. Kiukweli kabisa, shambulio hili la leo limeweza kuutikisa ulimwengu kwa kiasi kikubwa sana, kulenga moja ya nyumba katika eneo la Katara District Doha, ambapo viongozi wa Hamas walikuwa wamekusanyika kwa mazungumzo ya amani, ambapo vyanzo vya usalama na mashahidi walisema kwamba mlipuko huo ulisababisha moshi mzito sana na kupelekea hali iliyoweza kusababisha taharuki miongoni mwa raia wa mji huo. Lakini kwa mujibu wa taarifa ambazo ziliweza kuthibitishwa, miongoni mwa waliokufa ni mtoto wa kiongozi wa Hamas Khalil Al-Hayya na afisa mmoja wa usalama wa Qatar na watu wengine kadhaa waliokuwa karibu na eneo la mlipuko. Lakini kwenye shambulizi hili ambalo Israel wameweza kulifanya ni kwamba viongozi wakuu wa Hamas waliokuwa wakilengwa moja kwa moja wamethibitishwa kuokoka salama kwenye shambulizi hilo, ambapo hiyo imefanya operesheni ya Israel ionekane kama mafanikio ya nusu, kwani haikufanikisha lengo la kuondoa uongozi wa Hamas kwa kiwango kilichokusudiwa. Kwenye mashambulizi haya ukiangalia vizuri utagundua kwamba Israel ilikuwa ina taarifa thabiti kuhusiana na uwepo wa viongozi wa Hamas katika eneo ambalo lilikuwa linatumika kwa ajili ya kufanya mkutano wa kuweza kujadili kuhusiana na kile ambacho kinajiri katika ukanda wa Gaza. Kwa sababu kama Israel ilikwenda kushambulia moja kwa moja kwenye jengo ambalo viongozi hao walikuwepo, inamaanisha kwamba kuna taarifa ambazo za mapema kabisa zilikwisha julikana kwamba Israel itakwenda kushambulia katika eneo hilo kwa sababu ya uwepo wa viongozi hao. Licha ya nchi mbalimbali kuweza kulaani vikali kile ambacho kimefanywa na nchi ya Israel, kwa sababu tumeona nchi kama Qatar yenyewe imeweza kulaani, nchi kama Irani pia imeweza kulaani, lakini hata Marekani kupitia White House pia imeweza kulaani vikali. Taarifa zinasema kwamba yawezekana kuna ujasusi ulikwisha fanyika kwamba viongozi hao watazungumza muda fulani na saa ngapi, na mwisho wa siku wataweza kushambuliwa. Kwa hiyo kuna shutuma nzito hapa ambazo zinapelekea kuonekana kwamba kuna usaliti mkubwa umeweza kufanyika dhidi ya viongozi wa Hamas ambao wameweza kushambuliwa leo hii na nchi ya Israel. Kwenye nchi mbalimbali ambazo zimelaani hapa na kupitisha mtazamaji ni kwamba Qatar imelaani vikali shambulio hilo na kulitaja kuwa ushambuliaji wa kigaidi kinyume na sheria za kimataifa, ikitangaza kujiondoa mara moja kama mpatanishi katika mazungumzo ya amani yalikuwa yanaendelea. Serikali ya Marekani kupitia White House nayo ilisema shambulio hilo halisaidii malengo ya Marekani wala Israel, ikifichua kwamba Rais Trump alitoa onyo mapema kwa Qatar lakini hakulizuia shambulio hilo. Israel kwa upande wake imethibitisha mashambulio hayo ikisema ni sehemu ya kampeni ya kuwaondoa viongozi wa Hamas, lakini ikaacha mlango wazi kwa mazungumzo ya kusitisha vita iwapo Hamas itakubali masharti ya Marekani na Israel. Vile vile, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelilaani shambulio hilo akisema limehujumu jukumu la Qatar kama mpatanishi. Vile vile, Iran na nchi kadhaa za Kiarabu zimetangaza kuunga mkono msimamo wa Qatar huku zikionya kuhusu kuongezeka kwa vurugu. Ulaya na washirika wake wametahadharisha kwamba mazungumzo ya amani yanaweza kusambaratika, hasa kuhusu swala la mateka na usitishaji wa vita. Waziri Mkuu wa Uingereza pia Keir Starmer alitoa tamko akisema tukio hilo ni pigo kubwa kwa juhudi za kidiplomasia na akasisitiza wito wa kusitisha mapigano haraka, huku mataifa mbalimbali yakiwa kwenye harakati za kuweza kutafuta upatanishi kati ya Hamas na nchi ya Israel. Israel imekwenda kushambulia Qatar. Qatar ni mpatanishi mkuu kwenye mapatanisho haya ya vita kati ya Hamas pamoja na Israel.
Muda wote viongozi wake wamekuwa wakionekana kutafuta amani katika ukanda wa Gaza. Lakini sasa inakuja situation inatokea kwamba Qatar inakumbana na kadhia ya shambulizi katika nchi yake, hata kama viongozi wa Hamas walikuwepo hapo. Qatar imejiondoa moja kwa moja kwenye upatanishi wa vita hivi. Kujiondoa kwa Qatar kunatoa tafsiri kwamba huenda hakuna tena maafikiano mazuri baina ya Israel pamoja na Hamas. Ikiwa mpatanishi mkuu ambaye alikuwa anajitoa kwa dhati kuweza kutafuta suluhu kwenye mzozo huu mkubwa ambao umegharimu maelfu ya raia walioko Gaza, bado inakuja kutokea hali ya sitofahamu kwamba Qatar anafanyiwa shambulizi katika nchi yake, hata kama hakulengwa yeye moja kwa moja, lakini viongozi waliokuwepo pale wamesababisha shambulizi hilo kuweza kufanyika, lakini kuibua hofu na tafrani kubwa miongoni mwa raia ambao wanaishi Qatar, lakini na maeneo mengine. Nikwambie mtazamaji, moja kati ya taifa ambalo kwa hivi sasa limekuwa likijinasibu kufanya mashambulizi mbalimbali Mashariki ya Kati ni taifa la Israel, kwa sababu limezungukwa na maadui wote katika ukanda wa Gaza. Wahouthi wanawashambulia Israel na Israel anajibu. Hamas wanawashambulia Israel na Israel pia wanajibu kwa kushambulia viongozi wao. Lakini bado kumekuwepo na vikundi mbalimbali kadha wa kadha ambavyo vinatishia masuala ya usalama katika taifa la Israel. Tuliona jana watu wawili walivamia eneo la mashariki mwa Jerusalem na kuweza kushambulia watu na kusababisha watu 6 kuweza kuuawa. Israel inapitia wakati mgumu sana kwa hivi sasa. Yaani kwa sababu kama wanaanza kuwawinda kiasi hichi viongozi wa Hamas, inaweza kuwa ni hatari hata Hamas wakazidi kushikilia mateka ambao Israel usiku kucha wanaomba mateka waweze kuachiliwa. Na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amekuwa akishinikiza kwamba mateka wote ambao wamebakia 20 wakiwa hai waweze kuachiliwa mara moja ili vita viweze kukoma kabisa. Kwa hiyo kuna msuguano mkubwa ambao unaendelea katikati hapo. Kiukweli kabisa kwa sasa hivi hali imekuwa tete sana. Kwa upande mmoja, Hamas imepoteza washirika wa karibu na familia, lakini viongozi wake wakuu wamesalimika na hivyo wana nafasi ya kutumia tukio hili kama propaganda dhidi ya Israel. Kwa upande mwingine, Qatar imepoteza hadhi yake kama eneo salama na mpatanishi wa kimataifa, jambo linaloweza kuibua mabadiliko makubwa ya ushawishi wa kikanda. Shambulio hili limeonyesha wazi kuwa uwezo wa Israel wa kufanya operesheni za mbali zenye usahihi, lakini pia zimefungua mlango wa lawama, upinzani wa kimataifa na hatari ya vita kupanuka zaidi katika Mashariki ya Kati. Kama nilivyokueleza hapo awali, Mashariki ya Kati si salama tena. Inaweza kutokea katika nchi yoyote Israel akashambulia, kwa sababu kama amekwenda kushambulia moja kwa moja, je, serikali ya Qatar ilikuwa haijui kile ambacho kinakwenda kutokea? Kwa sababu pale kuna kambi kubwa ya Al Udeid ambayo iko Doha, Qatar. Hii ni kambi ya Marekani ambayo haiwezi kuruhusu ndege yoyote ambayo haijulikani au kombora lolote liweze kupita kwenye anga ile. Sasa Israel ilifanikisha kuweza kupita bila shida yoyote. Kwa hiyo kuna sitofahamu kubwa, inawezekana pia kuna usaliti umetokea humu ndani kutokana na uhalisia wa mashambulizi ya leo ambayo yametokea. Mtazamaji, sina shaka utakuwa umefahamu vizuri kuhusiana na shambulizi ambalo Israel imelifanya katika nchi ya Qatar kwenye mji mkuu wa Doha. Kwa taarifa zaidi usisahau kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Jina langu naitwa Victor Moshi.